Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun, hakika shaytan kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwwa, basi mfanyeni nyinyi na yeye kuwa ni adui.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun, hakika shaytan kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwwa, basi mfanyeni nyinyi na yeye kuwa ni adui.
Innama yad'u hizbahu, hapana vingine, anaita kundi lake, liyakunu min ashabi as-sa'ir, ili wawe katika watu wa motoni.
Inma yad'u hizbahu, hapana vingine, anaita kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe katika watu wa motoni.
Miongoni mwa milango mikubwa ambayo anaitumia sheitani kuwapoteza watu wa taa na kuzipoteza amali zao ziwe si chochote si lolote, ni kuwaingia wao katika mlango wa riya.
Miongoni mwa milango mikubwa ambayo anaitumia sheitani kuwapoteza watu wa taa na kuzipoteza amali zao ziwe si chochote si lolote, ni kuwaingia wao katika mlango wa riya.
Anasema Al-Allama Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala akielezea maana ya riya, qala rahimahullah, anasema riya huwa an ya'budu al-insan Allah, ni mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, liyarahu an-nas, ili wamuone yeye watu, fayamdahuhu ala kaunihi abida, basi wapate kumsifia kwa kuwa yeye ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akielezea maana ya riya, qala rahimahullah, anasema riya huwa an ya'budu al-insan Allah, ni mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, liyarahu an-nas, ili wamuone yeye watu, fayamdahuhu ala kaunihi abida, basi wapate kumsifia kwa kuwa yeye ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
As-sawab katika amali tunazozifanya ni kuzifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'ila kalimati Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuliweka juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah jalla wa ala apate kutulipa matendo yetu.
As-sawab katika amali tunazozifanya kuzifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'ila kalimati Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuliweka juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah jalla wa ala apate kutulipa matendo yetu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن من اتقاه وقاه ويرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba shaitan la'natullahi alayhi aduwwun mubin, shaitan ni adui wa wazi kabisa, adui ambaye ameutangaza uadui wake kwa wanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametutahadharisha naye katika Qur'an fi ghairi aya, katika isiyokuwa aya moja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ash-shaytana lakum aduwwun, hakika shaytan kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwwa, basi mfanyeni nyinyi na yeye kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu, hapana vingine anaita kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe katika watu wa motoni. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala alipoitaja aya hii, faqal, akasema ay litakun adawatuhu minkum ala bal, maana yake uwe uadui wake kwenu nyinyi ni katika kupatiliza, muupatilize. Wala tuhmilu muharabatahu, na wala msipuuze vita vyake, yani nyinyi msipuuze vita vyake sheitan. Mnatakiwa na nyinyi mfahamu kwamba sheitan anapambana na nyinyi kuwapoteza. Fa innahu yarakum wa antum la tarawnahu, hakika yeye anawaona nyinyi na nyinyi hamuoni shaitan. Shaitan alayhi laana ana njia nyingi za kuwapoteza wanadamu. Hashughuliki na watu waovu peke yao ambao tayari wamezama katika uovu, mpaka watu wa taa ambao wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaabudunahu laila nahara. Pia watu hawa shaitani pia anapupia kutaka kuwatoa katika njia ya sawa. Miongoni mwa milango mikubwa ambayo anaitumia shaitani kuwapoteza watu wa taa na kuzipoteza amali zao ziwe si chochote si lolote, ni kuwaingia wao katika mlango wa riya. Ar-riya ni moja katika njia anazozitumia shaitani ili kutaka kumpoteza mtu awe hakuna alichokifanya katika ibada zake, yani kujionyesha. Anafanya amal, anaswali, anafunga, anatoa sadaka, lakini ili watu fulani wamuone kwamba yeye anafanya hayo mambo na kwamba yeye anayaweza mambo hayo. Huu ni mlango mbaya ambao watu wengi wameuingia na si mlango mzuri. Lazima watu wapambane kujizuia na jambo la riya. Wanasema ahlul ilmi wakielezea maana ya riya, anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akielezea maana ya riya, qala rahimahullah, anasema riya huwa an ya'budu al-insan Allah, ni mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, liyarahu an-nas, ili wamuone yeye watu, fayamdahuhu ala kaunihi abida, basi wapate kumsifia kwa kuwa yeye ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. As-sawab katika amali tunazozifanya ni kuzifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'ila kalimati Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuliweka juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah jalla wa ala apate kutulipa matendo yetu. Walihadha jaa inda Muslim min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, imekuja hadithi katika Sahihi Muslim katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, anasema Abu Musa radhiyallahu anhu anna rajulan a'rabiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu mmoja bedui alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ar-rajul yuqatilu al-maghnam, mtu anapigana yani jihad kwa ajili ya kupata zile ngawira ghanima. Warajul yuqatil liyudhkar, na mtu mwingine anapigana vita ili apate kutajwa. Warajul yuqatil liyura makanu, na mtu mwingine anapambana anapigana ili ionekane nafasi yake kwamba yeye ni nani. Man fi sabilillah, ni yupi yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yupi ambaye anapambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala litakuna kalimatullah a'la fahuwa fi sabilillah, yule ambaye atapigana atapambana ili liwe jina neno la Allah ndio liko juu, yeye ndiyo yupo katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, riya ni moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyahofia zaidi kwa umma wake, kama alivyotaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Mahmud ibn Labid radhiyallahu ta'ala anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, kwa hakika lenye kuhofiwa zaidi na mimi katika yale ninayoyahofia ni shirki ndogo. Qalu, wakasema masahaba radhiyallahu anhum, wama shirku al-asghar ya Rasulullah, ni ipi hiyo shirki ndogo ewe mtume wa Allah? Qal ar-riyah, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, shirki ndogo ninayohofia kwenu nyinyi ni riya. Ndio maana ukisoma siyar za wema waliotangulia utakuta namna gani walikuwa wakijizuia zaidi na jambo hili la riya. Pale inapokuwa inataka kuchomoza riya, basi anajizuia na anafanya namna ya kuipoteza lile jambo ili abaki katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali yake ibakie salama. Ametaja al-Imam Ibn Sa'd katika Tabaqat akielezea manaqib ya Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullahu ta'ala, anasema rahimahullah anna Umar ibn Abd al-Aziz kana idha khatab, kwamba Umar ibn Abd al-Aziz alikuwa anapokutubia ala al-mimbar, juu ya mimbar, fakhafa ala nafsihi al-ujub, akahofia juu ya nafsi yake ujub, kule kujiona, kwa sababu ndiyo asili ya kufanya jambo kwa ajili ya watu. Ukishaona kwamba unafanya jambo unajiona nafsi yako kwamba mimi hakuna anayenifikia, basi hii ni njia ya kuingia katika riya. Akahofia Umar ibn Abdul Aziz ala nafsi al-ujub, qata'a al-khutbah, anaikata khutbah. Wakan, na alikuwa rahimahullah, idha kataba kitaban, atakapoandika barua kwenda sehemu yoyote, fakhafa ala nafsi al-ujub mazzaqahu, na akahofia juu ya nafsi yake ujub, kule kujiona, basi anaichana barua ile. Wayaqul, na anasema rahimahullahu ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako kutokana na shari ya nafsi yangu. Ibadallah, inna aqibata ar-riyah sayyi'ah, mwisho wa riyah ni mbaya na ni udhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama duniani utapata sifa kwa watu, watu watakusifia, lakini Allah jalla wa'ala anajua yaliyo katika nyoyo na anajua unafanya imma kwa ajili yake au kwa ajili ya watu wengine. Ametaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala hadith, wa huwa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ni hadithi ya sahabiyun jalil Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ikiwa ni natija ya swali aliloulizwa na tabi'iyun jalil Natil ash-Shami rahimahullahu ta'ala, anasema ya sheikh, ayuha sheikh, hadithni bihadithin sami'tahu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hewe sheikh, anamuuliza Abu Huraira, ni hadithie mimi hadithi uliyoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala na'am, akasema ndiyo. Sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala an-nas yuqda yawm al-qiyama, hakika watu wa mwanzo kabisa ambao watahukumiwa siku ya kiyama, rajulun istushhida, mtu ambaye amekufa shahidi katika uwanja wa vita, ustushhid. Fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa, kisha akaletwa mbele ya Allah jalla wa ala, Allah akamfahamisha yeye neema zake alizompa yeye, na yeye akazikiri akazitambua neema hizo. Qal, Kisha atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, fama amilta fiha, basi ni jambo gani umefanyia kazi neema hizo ambazo wewe nilikupa na umezikiri neema hizo? Qal, akasema, anasema yule mtu, qataltu fik, mimi nilipigana kwa neema hizo kwa ajili yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, hatta stushhidtu, mpaka nikawa shahidi mimi. Qal kadhabt, tamwambia Allah subhanahu wa ta'ala umesema uongo. Li'annahu ya'lam ma fi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi walio katika nyoyo za watu, huwezi kudanganya kama unavyomdanganya kiumbe. Allah jalla wa ala tambia muongo, kadhabta, umesema uongo. Walakinaka qatalt liyuqal jari'un, lakini wewe umepigana ili pasemwe kwamba fulani ni jasiri, ni mtu haogopi kitu, anaingia mapambanoni wakati wowote katika hali yoyote. Faqad qil, anambia Allah basi ishasemwa tayari, yale ndiyo tayari ushalipwa, kwa sababu si ulitaka sifa za watu. Faqad qil, pashasemwa tayari hayo. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya hatta ulqiya fi an-nar, kisha ataamrishwa, pataamrishwa pale, ataburutwa kwa uso wake, uso wake unaburutwa, hata ulqiya fi an-nar, mpaka atatupwa katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Wa rajulun ta'allama al-ilma, na mtu mwingine amejifundisha ilmu, wa 'allamahu, na akaifundisha, wa qaraa al-Qur'an, na amesoma Qur'an, fa utiya bihi, taletwa mtu huyu, fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, atamfahamisha Allah jalla wa ala neema zake, na yeye atazifahamu, atazikiri neema hizo. Qal fama amilta fiha, tamuuliza Allah jalla wa ala, ni kwa jambo gani umezifanyia kazi neema hizo? Qal ta'allamtu al-ilma, nimejifundisha ilmu, wa 'allamtuhu, na nikaifundisha, wa qara'tu fika al-Qur'an, na nikaisoma kwa ajili yako Qur'an. Qal kadhabt, asema Allah jalla wa ala, umesema uongo. Walakinaka ta'allamta al-ilma, lakini wewe umejifundisha ilmu, liuqal alimun, ili paseme kwamba ni mtu wa ilmu, ni mwana wa chuoni. Wa qara'ta al-Qur'an liuqal huwa qari'un, na umejifundisha umesoma Qur'an ili paseme kwamba yeye ni msomi wa Qur'an. Faqad qil, ishasemwa tayari. Thumma umira bih, kisha pataamrishwa yeye, fasuiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, atavutwa kwa uso wake mpaka atupe katika moto wa Jahannam. Wa rajulun wasaa Allahu alayhi, na mtu ambaye Allah amemkunjulia yeye mali, wa atahu min asnafi almali kulli, na akampa aina za mali zote, yani mtu tajiri. Fautiya bihi, ataletwa mtu huyu, fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha, atamfahamisha Allah neema zake kwake, na yeye akazikiri akazifahamu neema zake. Kisha ataulizwa yeye, bima famadha amilta fiha, ni jambo gani umezifanyia neema hizo? Qal ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi, mimi sikuacha njia yoyote ambayo wewe Allah unapenda njia hii, unapenda katika njia hiyo watu kujitolea katika njia hiyo, illa anfaqtu fiha, isipokuwa mimi nimejitolea mali katika njia hiyo, lak, kwa ajili yako we Allah. Qal kadhabt, tasema Allah jalla wa ala, umesema uongo. Walakinaka fa'alta liyuqal jawadun, lakini wewe ulifanya hivyo ili pasemwe kwamba wewe ni mkarimu sana. Kadhalika pia naye fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, ataburutwa kwa uso wake mpaka atupe katika moto wa Jahannam. Sasa katika hadithi hii ahlul ilmi wanataja faida nyingi, miongoni mwao al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika Minhaj anasema rahimahullah, hadithi hii ni dalilun ala taghlidhi tahrimi ar-riya, ni dalili juu ya uzito wa kuharamishwa riya, wa shiddati uqubatihi, na ukubwa wa adhabu yake, walhath ala wujubi al-ikhlas fi al-a'mal, na kusisitiza juu ya uwajibu wa ikhlas katika matendo, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah, jalla wa ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini Allah subhanahu wa ta'ala, hunafa, hali ya kumili kuacha mila za ushirikina kuelekea katika mila ya tauhid. Lakini ndani ya hadithi hii pia wafihi anna al-umumat al-warida, kwamba ile kuenea kulikopatikana fi fadli al-jihad, katika ubora wa jihad, inma hiya lima aradahu Allah, hapana vingine ni kwa yule ambaye amemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona Qur'an, ukiona Sunna inaelezea ubora wa jihad, inaelezea fadhila za jihad, zitampata yule ambaye arada Allah jalla wa ala, amemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fa'ala dhalika mukhlisan, na akafanya hivyo hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia Allah dini yake. Wakadhalika athanau ala alulama, hivyo hivyo kusifiwa maulama, wa ala almunfiqin fi wujuhi alkhairat, na kusifiwa wale ambao wenye kutoa katika njia za kheri, kwamba maulama ni watu wa kheri, maulama wana thawab mbele ya Allah jalla wa ala, ni watu wenye daraja za juu. Hili linakuwa kwa yule ambaye amemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu dhalika, faqala rahimahullah, akasema fakullu dhalika mahmulun ala man fa'ala dhalika lillahi ta'ala, yote hayo ni yenye kubebwa juu ya yule ambaye amefanya jambo hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tizama akiba ya huyu ambaye amefanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Alafu fikiria, ewe talib ilm, ewe almunfiq fi sabilillah, umetoa juhudi yako, umesoma ilmu, muda wako umepotea, umepata tabu na ilmu, lakini kumbe lengo lako sio Allah jalla wa ala. Hii ndiyo akiba ya mtu wa namna hii. Sasa kumbukeni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, wa hadha la budda minhu, la budda min liqa'i rabbina subhanahu wa ta'ala, hakuna budi, lazima tutakutana na Allah jalla wa ala. Falyamal 'amalan salihan, basi na atende amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe katika ibada za Mola wake kumshirikisha yoyote. Fanya amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, izoeshe nafsi yako kufanya amal kwa ajili ya Allah, na zuia kwa kadiri ya uwezo wako riya, kuwaonyesha watu. Huenda Allah jalla wa ala akayafanya matendo yetu ni yenye matunda mbele yake subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah jalla wa ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala a'malana khalisatan liwajhi alkarim subhanahu wa ta'ala, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salati.